Karibu hapa Sheikh.
Hizo changamoto
Njoo kidogo. Njoo kidogo hapa, useme kidogo tu. Njoo tu, utakachotuambia chochote sisi tutasikiliza.
Hata kusalimia.
Wewe njoo kidogo hapa. Jamani, mtizameni Sheikh Shaban anapita hapo.
Wewe ni shoti ya.
Njoo hapa kidogo Sheikh Shaban.
kama ni ujumbe ambao watu nasikia aibu sorry sana.
Njoo, wewe njoo, nitajua nitakusemeza vipi.
Hata kujitambulisha tu jamani.
Njoo, njoo, njoo basi. Lakini wewe si msomi bwana. Njoo tupige hata haya moja. Njoo kidogo Sheikh. Kumbe bwana harusi habari zake mzito. Mabwana, huyu ni habibi wetu Sheikh Shabani. Adhana yake tamu. Adhana yake tamu Sheikh Shabani. Tumeshafahamu. Na ni mpenzi wa mashekh. Nilimuona kwenye klipu zake na Sheikh Nurdin Kishki. Nilimuona kwenye klipu zake na Sheikh Uthman Maalim kama sijakosea. Na mashekhe wengi wengi. Ni mtu wa kheri. Alafu ni msambaa mwenzangu. Habari yake mzito. Sawa jamanini? Basi Sheikh Shabani ndio huyu hapa. Sisi tunamuomba kwa sababu amesoma. Lakini hatutajii angalau namba yake moja. Waja wa Allah waingize muamala wa hali ya juu kabisa. Sijui nampa maiki gani sasa.
Hawezi kukaa juu hapo afu hiyo meza isogee hivi.
Sawa. Hata hapa kaa vipi nimpishe?
Hapo kwa Mwalimu Shafi hapo akae hapo.
Au hichi kinazunguka?
Mwalimu Shafi akae hapo.
Haya.
Akae hapa ili uhalisia anakuwa anaonekana. Shafi kae.
Okay, sawa.
Kaa juu hapo. Hapo sasa.
Asante sana.
Waislamu wanakusikia duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi zakasema Sheikh Othman amenipa mtihani mkubwa kwa sababu mimi katika media na niko naibu sana. Sijui hata niseme kitu gani, lakini tu nimefurahi sana kwa fursa kama hii adhimu ambayo nimeipata kwa shekhe wangu, lakini pia ni ndugu yangu, lakini pia ni kaka yangu. Mimi hapa kwake ni kama nyumbani, muda wote, time yote nafanyaje nakuja. Mie kuhusu changamoto za walemavu nitasema tu kwa ufupi. Sio kama bado tunaomba kitu au tunafanya nini, nasema tu zile changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu pia mimi ni mhanga wa hiyo changamoto. Ulemavu sio kitu rahisi. Ulemavu ni kitu kigumu sana, lakini pia kinahitaji subira ya hali ya juu. Kinahitaji subira ya hali ya juu sana sana. Mimi na rafiki yangu Shahida ali hapo wakati mwingine tunasimuliana yale ambayo yanatupata, lakini Mwenyezi Mungu ukimtegemea basi man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Ndio kama hivyo tunazidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tunapata watu ambao wanatusupport, wengine ni kwa siri, wengine ni kwa dhahiri. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi kutokezea mtandaoni au labda kuomba kitu labda nini, kwa sababu najua Mwenyezi Mungu anafanyaje, ananiona.
Anaruzuku.
Mwenyezi Mungu ndiye kaniumba mimi na ndio alonikadiria hali yangu. Kwa hiyo ikitokea mtu akaja akanisapoti, najua huyu ni sababu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kamuelekeza aje kwangu. Lakini pia walemavu ndio maana mpaka inafikia wakati tunasema tunadharaulika, na hii ni kujitakia, tunajitakia wenyewe, kwa sababu sasa hivi mtu akishakuwa mlemavu anza kukaa barabarani huko, anza kuomba, anapigwa na jua. Ni kile ambacho kinaniuma sana mimi mwenyewe, na tunajidhalili Pakubwa sana. Inafikia wakati hata mlemavu akitaka labda afanye nusra, anataka kuoa, ataka afanye nini, lazima atapitia changamoto kutokana na ile mazingira ambayo mfanya amejiwekea mwenyewe. So mtu atasema huyu mtu kazi yake ni kuomba, labda akinioa mimi tutaishi vipi? Atapata kazi wapi? Atapata wapi riziki? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki.
Inshallah.
Nasema wa ajmilu fi talabi, fanya uzuri katika kutafuta, fa inna nafsa lan tamut hatta tastawfi rizqaha, kwamba nafsi ya mtu yoyote haitokufa mpaka Mwenyezi Mungu aitekelezee riziki yake. Sema wa in abatu anhu, hata kama itachelewa, lakini riziki yako iko pale pale na riziki yako utaipata kwa wakati wa Mwenyezi Mungu amefanya amekujalia. Kikubwa ni kufanya subra, lakini kadhalika na kufanya asbabi ambayo itakuwa ndio sababu ya kupata riziki yako, kama ni kusoma darasa, kama ni kuuza vitabu. Mimi nilikuwa nauza pia mpaka dawa za kisunna pale Masjidi Hisani kwa Sheikh Nuruddin Kishki, nilikuwa nauza pale dawa. Lakini yote haya ni kutafuta riziki ya halali. Lakini pia nilikuwa nasomea ruqya, lakini pia nasoma madrasa. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata marafiki kama hawa, mashehe zangu wote ambao wananipenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi sina mengi kusema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe ulikuwa unasomea na rukia.
Mpaka ruqya nasoma.
Basi uje na hapa kwetu kuanzia leo uje kusomea.
Basi inshallah.
Utakuwa tayari inshallah.
Takuwa tayari inshallah.
Na uliniambiaga hilo lakini nikawa nimesahau.
Ni kweli?
Basi ahbab, mmemwona Sheikh Shaban ni bwana harusi mpya. Mashallah, mashallah, mashallah. Allah mbarikie.
Sheikh,
Mashallah, mashallah, mashallah. Allah mbarikie. Sasa Sheikh Shabani ataje namba yake ya simu, lakini tunaonya vikali. Yeye mwenyewe ni shekhe na anasoma ruqya. Ukiwa nitapeli ukimpigia kazi unayo. Maanake na matapeli hawajabaki nyuma wala haoni haya. Pale pale kwa udhaifu wa mtu wanamwibia. Shekhe, mtu akikwambia shekhe, unayo akaunti tukufungulie tutumie pesa, mwambie hata hizo pesa za akaunti sina, maana tunajua. Lakini khalisan watakuja inshallah. Pate namba yako Sheikh Habib.
Yangu ya Airtel Money ni 06 84 40 15 99. 06 84 40 15 99.
Hiyo ni Airtel Money.
Airtel Money.
Jina linatokea nani?
Shaban Muhammad Lika.
Basi namba yake ya Airtel hiyo, inshallah mwenye sadaka yake Allah atambariki. Kwa dakika hizo hizo tumuombe Sheikh Haidar, mtu mmoja ampitishe hapo kidogo Sheikh Haidar. Sheikh Haidar yeye afundishwi kusema, lakini atakachosema tutamuelewa inshallah.